Mzee wa Njiwa, mbona kama umehumiwa hivi, uelewi?
Kama kawaida. Kama mambo yanakwenda alhamdulillah.
Mambo yanakwenda. Haulazimishi tabasamu.
Unajua tabasamu siku zote linakujaga automatic. Kama mnavyojua wananchi, kama hivi tulivyo. Sio unanielewa vizuri. Tabasamu ndo limezidi. Kama lilikuwa liko asilimia 50 sasa hivi limeenda mpaka 100. Kwa tunalosema ni swala la muda, muda ufike tabasamu liongezeke.
Uzi umekaa mahala pake.
Kama unavyoona. Uzi unawezekana ukaenda hadi ukweni kabisa na unapewa mchumba bure.
Acha bana.
Na mali ni jezi. Ukishasema mimi bwana mwananchi baba mkwe anakupa. Kwa sababu najua kama umeweza kudiriki kununua uzi, basi mtoto wake anawezekana akakukabidhi na akajua yupo katika mikono salama.
Siku ambayo unajua kwamba leo mimi mtoko wangu ni uzi wa chama lako ambao unalipenda Yanga. Kitu cha kwanza ambacho unazingatia ni nini?
Ndio. Kitu ambacho cha kwanza kwanza nachozingatia kwanza napopata ile taarifa. Kwanza unajua kama kila kitu ni bajeti. Kwanza natengaga bajeti ya jezi 3. Kama unavyojua ni jezi kama 35 kama msimu ulioisha, hii ilikuja ikawepo katika 40, nikachukua hela yangu ya jezi 3 nikaweka pale. Hicho ndo kitu cha kuzingatia. Baada ya hapo cha pili ambacho cha kuzingatia, kwa sababu unajua uzi unatokaga unakuwa unagombaniwa. Naangalia chombo changu mafuta yapo ya kutosha kufuata uzi.
Chombo gani hicho?
Chombo changu mimi. Lakijua.
Una chombo chako kumbe?
Na chombo changu hicho sibidi ukiongea kwa sababu unajua
Kwa nini uongee chombo chako? Unatutisha.
unajua wenzetu huwa wanapendaga sana kufuatia. Kwa hiyo chombo changu mnakijua cha usafiri, chombo cha moto namaanisha. Naangalia mafuta yapo ya kutosha, kama yapo fresh. Kwa hiyo ndo nakuwaga ndo vitu vya kuzingatia ambapo uzi unatoka.
Mimi sipendi kuandikia sana mate wakati wino upo. Mimi nazungumza na mzee wa Njiwa, lakini tuione kwanza mzee wa Njiwa inaonekana. Mzee wa Njiwa huyo hapa. Njiwa kazi yake kubwa ni kupeleka salamu. Sawa, imeonekana vizuri. Nimefurahi leo tumekutana makao makuu ya Mpenja TV. Ni kiasi gani umefarijika kufika ofisini kwetu?
Kwanza nimefarijika sana. Kwanza kwa mara ya kwanza naiona Mpenja TV, nilishuhudia katika mtandao na nadhani ni katika peji ya Mpenja mwenyewe ambao ndo mmiliki mkubwa. Nikaangalia katika mtandao kwa sijawahi kupataga bahati ya kuingia Mpenja, lakini kama leo hii nashukuru sana kuwa katika ofisi bora. Kama unavyozungumzia kitu kampuni ya Mpenja TV ni brand kubwa, ni kitu ambacho yani ukizungumza Mpenja si kwa vieje. Yani ikiwa katika kuandika ikiwa ingekuwa ni kuandika basi ingekuwa inaandikwa Mpenja katika wino wa dhahabu, Mpenja TV. Kwa hiyo nafarijika sana kuwa Mpenja.
Mzee wa Njiwa huyu ana vitu vingi sana. Tukikutana naye huwa tunazungumza michezo kama vile ambavyo Mpenja TV sisi tunakwambia tunazungumza michezo. Mimi naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Tito Brand, na kawaida yetu tunadhaminiwa na Bobak Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Kinondoni Studio, Sinza Madukani, Dodoma, lakini pia jijini Mwanza. KFO Security ni mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Silent Ocean ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko, kila mmoja anazungumza lake, lakini kubwa zaidi sasa hivi watu wanaanza sasa kujadili kwa sababu umeshakuwa rasmi. Fiston Kalala Mayele alikuwa mshambuliaji wa Yanga Sports Club, sasa hivi ni mshambuliaji wa Pyramids kutoka kule Misri. Niko na mzee wa Njiwa hapa, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club. Yeye aweze kutuambia kwa namna ambavyo amezipokea taarifa za Mayele hayuko sasa hivi Jangwani.
Bana, neno ulilomaliza nalo kutua nalo ni donda ambalo tulioachiwa kama wananchi. Lakini kama unavyojua maisha ya mpira, wachezaji ni wafanyakazi kama ilivyokuwa wafanyakazi wengine. Si unanielewa vizuri? Ni mhudumu katika ile nafasi anapotoka. Sisi kama mashabiki bado tunaendelea kupo pale. Sio kama Mayele anavyoondoka na sisi tunaondoka naye, hapana. Sisi mashabiki ndo tunakuaga, sisi ndo wenye timu. Yule kaja kafanya yake, kamaliza, kaondoka, na waliokuja watafanya yao, wataendeleza. Na kitu kingine ambacho nataka nikiweke sawa, si katika waandishi wa habari ama katika mashabiki wenzangu na wanachama pia, wasichukue striker aliyokuja bwana Hafidhi wakamlinganisha na Mayele kwamba Mayele, naam, wakasema kwamba bwana Hafidhi atakuja kuvaa viatu vya Mayele.
Hafiz Konkoni.
Sipendi hiyo kauli waitumie. Unaposema kwamba mtu atakuja kuvaa viatu vya Mayele inakuwa si kweli. Mathalan, mimi ndo mzee wa Njiwa. Hata iwe vipi, hakuwezekani kukaja kuonekana mtu akaja kuwa kama mimi mzee wa Njiwa. Haijalishi atafanya kazi nayoifanya au vipi, hata kama azidi kufanya kazi niliyokuwa nikifanya mimi, hawezi kuwa kama mzee wa Njiwa. Hata hivyo hivyo kwako wewe, hata iwe vipi mtu aje kufanya kazi yako, hawezekani kuwa kama wewe. Wewe utaendelea kuwa jane na mtu mwingine atakuja kuwa kama yeye mtu mwingine. Kwa hiyo bwana Hafidh anakuja Yanga kufanya kitu ambacho wananchi tunatarajia, na nahisi mwenyewe anajua, kwa sababu wachezaji kabla hawajasajiliwa katika sehemu zingine huwa anafuatiliaga kwamba mimi naenda katika sehemu ile, ni sehemu yenye pressure vipi au ni sehemu ambapo iko vipi. Nadhani na najua kwamba ana jukumu la kiasi gani la kuja kutupa furaha sisi, kwa sababu mategemezi ya wananchi Ni kwamba bwana Hafidh atakuja kufanya makubwa kufikia yale Mayele ambaye alikuwa ameyafanya na wakati mwingine kuyapita. Sio unaona vizuri. Kwa hiyo mimi namuombea aje pale Yanga atulize temper ya pressure, kwa sababu unajua pressure itakuwa ni nyingi tu, hasa sisi wa mashabiki ambao tunaiomvesha, kwa sababu hatuna ule muda wa kuendelea kumsubiri kwamba ngoja achanganye. Tunataka akiingia uwanjani atupe kile kitu ambacho tuko tunahitaji. Ni sawa sawa leo hii umeenda umemnunua ng'ombe, unamleta leo hii, unataka leo hii wewe unamkamua maziwa leo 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 kesho. Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kina muda, itafika. Kwani Mayele ilikuwepo vipi? Alikuja Makambo, Makambo ndo tukawa tunamwamini. Lakini baada ya pale akaja Mayele na Mayele akaja akafanya vitu vizuri. Kwa hiyo kitu ninachokuambieni wananchi, watulize temper. Kaza vizuri kama unavyoambia bwana, tulize kama tuliza tuliza mtoli, nyama ziko kwa chini.
Tuliza boli.
Kwa vile abieni kabisa jawa. Yaani kama hakujatokea kitu, tulieni. Ule mtu ni mtu kweli. Mimi kama mzee wa Njiwa kama unavyojua.
Konkoni huyo mtu kweli?
Nawapeni hizo za nimemfuatilia na hizi nawapeni.
Umemfuatilia?
Mimi si ndo mzee wa Njiwa. Unajua huwa Njiwa ananipaga habari. Mimi kabla huyo hajaja kutambulishwa.
Sawa, Njiwa alikwambiaje? Kwa sababu anakupa habari na kazi yake kubwa anapeleka salamu.
Bwana Njiwa kwanza hapo ilikuwa ni usiku wa manane juzi. Njiwa bwana kabla hajatangazwa akanipa habari nzito bwana, kuna kuja striker ambaye mpaka yani unaambiwa yani atakavyoingia, yani hiyo nakupeni kabisa na watu wafuatilie. Siku ambaye atakuja kuanza mchezo wa kwanza, achana hizi za bonanza si nini. Mchezo wa kwanza nikianza ngao ya jamii, lazima atawafunga wenzetu. Na hii upande wa pili wale wenzetu ambao hawana kipa, ambao hawana kipa.
Wakina nani? Yaani unawazungumzia watani wako wa jadi. Simba, haana kipa.
Hawana kipa. Mimi nakwambieni mpaka sasa hivi hizo nakupa hizo.
Jefferson sio kipa.
Umeona?
Fundi yule.
Nisikilize vizuri. Mimi juzi nimepigiwa simu na viongozi wa Simba, si unaona vizuri?
Kwamba acha bana.
Wanatafuta. Mimi si nakwambia, mimi unajua huko wananijua kama mzee wa Njiwa, afu jina langu la udalali natumia la Bibi Jafari. Juzi wamenitext.
Kumbe koda hali pia.
Dalali wa wachezaji mbalimbali wamenitafuta bwana, si natafuta kipa. Mimi hapa sasa hivi kuna mshikaji mmoja yuko Bukoba. Umeona? Huyo jamaa mimi sasa hivi namwambiaje, wewe fanya ufanyavyo. Umeona, hata ikiwa kutumia translation ujifunze Kireno, wewe fanya hivi, mradi mimi malize naye nikuchomeke kule.
Unajua hapa nilikuwa napekua pekua niangalie kwanza. Subiri. Unasema kwamba vijana wanapiga kazi wanafanyaje?
Ndio.
Ngoja. Uko nasema waje wafunge hawa. Yaani waje wafunge hawa, ngoja kwanza.
Sasa una
Si ndo mtani wenu. Muona kazi hiyo. Hii umeiona hii? Hii imepostiwa jana hii.
mimi unaona hapa anasema ndio.
Subiri kwanza. Huu ni ukurasa wa mtani wako ambao unasema kwamba yule mjomba Hafiz Konkoni kwamba atakwenda kuwafunga. Mchezo wa kwanza tu anaenda kuonyesha shughuli.
Anaenda kumaliza ambao hawajapata kipa.
Subiri. Kwenye picha hao naona nani na nani hao?
Hapa hapa namjua mmoja tu, wengine siwajui.
Yupi?
Hapa namjua Kapombe tu.
Unamjua yupi?
Na huyu babu anayepigaga nini super black kichwani namjua huyu.
Babu gani?
Namjua.
Nani? Huyu umjui?
Si Sadiki, si huyu simjui.
Kwa hiyo rasta umjui? Subiri kwanza. Hebu ngoja kwanza. Huyu rasta umjui?
Simjui.
Ngoja niongeze mwanga bwana. Eti mzee wa Njiwa amjui huyu. Eh? Amjui vipi huyu?
Ya, mimi namjua mmoja. Namjua mmoja.
Mpenja anakuuliza mbona hujaleta Njiwa? Eh?
Bwana Mpenja Njiwa yupo. Umeona Njiwa atakuja kama mnavyojua, si unaona vizuri. Kwa hiyo kama hapa kitu ambacho kama hichi mnavyoona mimi hapa namuona Kapombe tu ndio nayemjua. Si unaona vizuri. Kwa hao wengine wote mimi siwajui. Na ubabu kwa mbali nishawahi kumuona huyu. Nishawahi kumuona akitiaga.
Bwana Mpenja njoo.
Bwana Mpenja njoo bwana Mpenja. Si unaona vizuri.
Bwana eh?
Kwa bwana.
Kumbe mahojiano.
Mahojiano.
Unajua bwana, mniwie radhi.
Usijali.
Habari yako bwana?
Salama bwana. Heshima yako.
Nimefurahi kukuona.
Bwana nilikuwepo nikimwambia huyu kabla hujaja.
Nashukuru bwana. Ndio.
Nikasema kwamba mimi kwanza nimefarijika kwa mara ya kwanza nimekuja katika ofisi za Mpenja TV. Ni baraka kubwa. Nikasema laiti ingekuwepo kuna kitu cha thamani cha kuandika katika wino wa dhahabu, basi Mpenja TV ingeandikwa katika wino wa dhahabu. Mashallah.
Nakushukuru sana bwana.
Alisema hivyo kweli.
Nakushukuru sana eh?
Unaona? Nimefurahi sana.
Nakushukuru bwana, mimi nimefurahi.
Ndio.
Sikuwahi kukuona ana kwa ana hivi.
Ndio.
Lakini uwanjani nakuona hasa kwenye matangazo.
Naam.
Na njiwa wako pembeni kuna bwana mmoja anapepeta, ni yule hodari sana yule.
Naam. Anapepeta mchele.
Wakupeta mchele.
Sijui anafanyaje. Pa, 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 hapo unaruka wote juu.
Wa kwenu lakini yule.
Niwaambie yule nahitaji kumuona sana leo. Mpe salamu zangu.
Basi inshallah.
Achanganya ile, anaurusha mchele wote unatoka kwenye ungo, afu narudi pale. Hapo mwananchi kashaweka kitu, hasa wakati ule Mayele. Alikuwa hatari sana hapo.
Ndio alikuwa anaongea na mzee wa Njiwa hapa eh?
Ameelezea kuhusu Mayele.
Ndio alikuwa anasema eh.
Akifunga Mayele pale, jamaa anarusha njiwa au mchele anapepeta, mara huyu kafanya nini yule Maki Yanga ana ile kikambe kitambi feki kile kina
Makianga eh.
Walikuwa wananchi wana mbwembwe kweli kweli.
Wana balaa.
Bwana, nakushukuru sana.
Naam.
Karibu Mpenja TV, nimefurahi nimekuona.
Naam.
Mzee wa Njiwa.
Naam.
Njiwa yuko wapi bwana? Hujaleta Njiwa.
Njiwa kama unavyojua, Njiwa sasa hivi unajua ipo katika mapumziko kwa sababu tuna shughuli nzito ya Bwana Hafidhi. Kwa sababu Bwana Hafidhi, mimi Njiwa juzi alivyonipa habari, bwana yule atakuja kuwa ni zaidi ya Mayele mara mbili. Nawaambieni kabisa wananchi. Kwa hiyo watakavyokuwa wanajua, watakavyokuwa wamekaa, wasifikie. Yaani kama ile fulani ilikuwa 50%, sasa hivi inaenda hadi 100. Kwa hiyo sasa hivi ndo kama gari linaanza. Nawaambieni kabisa, nimwambieni watu ambao sasa hivi hawana kipa. Juzi huku sinatumia jina la mzee wa Njiwa. Kuna jina lingine naitwa Alhabibi Jafar. Juzi amenitext wenzangu bana watafuta kipa.
Umeelewa? Mimi sielewa. Umeelewa?
Wala huyu mambo yake wewe.
Kwamba atafute kipa, eti kaambiwa yeye dalali sasa hivi atafute kipa.
Kwamba hamna kipa.
Bwana, ili jini ninalotumia Dalali Alhabibi bwana wamenitext wanatafuta kipa. Mimi nimemtafuta mtu tokea Bukoba kule na mwambia wewe fanya hata tafuta translation jifunze Kireno ili nini nikuchomeke tupate hela. Bwana ajifunze Kireno kwa sababu wale wanaamini katika mambo ya lugha za kigeni.
Kwamba mtu akijua
Kwa hiyo akija kule akiongea Kiaya watu wamwamini. Nimwambia bwana yeye fanya hivi. Kwa hiyo mimi ninachofanya mimi hapa nasubiri tu hela yangu ingize. Kwa hiyo swala la muda hilo.
Umeelewa point yake?
Nishamuelewa, nimechelewa kudownload kumuelewa, lakini nimeelewa kwamba ukijua Kireno tu,
Kwa mtani unachukuliwa unaenda kwa kipa. Ndicho alichokimaanisha mzee wa Njiwa.
kwamba ukijua Kireno tu unaenda kwa mnyama wanakuona.
Shamaliza. Kwa hiyo sasa hivi
Kama zamani walikuwa wanasema we vaa socks ndefu na njumu pita Jangwani.
Kwa sasa hivi
Yanga walikuwa Yanga sasa wafika mbali.
sasa hivi
Kuna kipindi Yanga walikuwa wanafanya usajili kipindi cha bakuli. Nafikiri ndo wakati Yanga walikuwa wanaumia kuliko wakati wengine wote. Lakini cha ajabu ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kwenye takwimu za kuingiza mashabiki wengi msimu ukimalizika. Bodi wakitoa takwimu Yanga wa kwanza. Kwa hiyo walikuwa wana wachezaji wanaosajili wengi hawana viwango. Kwa akamwambia wewe, wanaokota huyu, wanavuta huyu, wanavuta, akamwambia wewe vaa njumu na buta na socks ndefu pita Jangwani.
na socks ndefu.
Hey, can you play football? Akamwambia naweza. Dana dana mbili, saini hapa.
Kwa sasa hivi ndio anamtania mtani wake.
Na mtani Yanga kwamba ukijua Kireno tu unakwenda unachukua unyanda kwa
Kwa mtani Simba huyo.
kwa hiyo hizo ndo kama hizo kwa sababu
Simba. Sawa bwana. Utanigombanisha.
Mpenja kamaliza shughuli yake.
baada ya kuona kwamba yule kipa baada ya kumfuatilia kama ulivyoona zile ndio na
Sasa mimi si ndo tukawa tunaangalia hivi, yaani ulikuwa unamzungumzia Konkoni bwana, nikasema hebu ngoja niende kwanza kwa mtani wenu Simba. Kwa niliona walicheza mechi ya kirafiki.
katika peji kama tunavyoona ndio.
Nikaa naona hapa mabalayo, umeona hapa namuona Saido, Kapombe, lakini namuona Kibu D, Drogba huyo anamuita, ana slide huyo.
Oh, mimi sijawahi kumuona popote tu.
Fundi sana huyo.
Siku moja moja sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona popote wapi bwana?
Mimi hapo naimjua tu Kapombe ndo nimemuona hapo na namjua. Na huyu babu kwa mbali nishawahi kumuona kwa sababu nishawahi kujaga Jangwani akafeli.
Babu gani?
Babu Saido huyo.
Ngoja.
Babu Saido huyo alishawahi kujaga pale Jangwani akanatia bleach.
Tibazonki za fundi huyo. Sasa
Muda wote muda mazoezi anaenda kutia piko kichwani. Bwana yeye twende mazoezi anatia nini super black sio nini.
Piko hapo wafungaji, unajua hii Simba walishinda hii 4.
Lakini ukija
Sio goli la kwanza umeona hasa wageni ambao waliingia. Onana umeona, ngoja kwanza.
kufuatilia juzi au amecheza na wazee au amecheza na staff wa hiyo timu.
Wazee wapi?
Mimi hizo za ndani nakupeni kabisa. Sio unanielewa vizuri? Mimi naweza nikakupa kabisa detail kabisa kwa sababu mimi hadi na picha juzi. Mimi sina lazima, mimi nakuwa natumiwaga vitu kabla mambo yote. Sio ndio vizuri?
Yaani ndio ulitumiwa?
Juzi mimi nilitumiwa.
Nataka nione ulitumiwaje.
Ngoja nikuoneshe kabisa hiyo picha ambayo
Bwana kati anatafuta hapa. Onana yale magoli 4 yale.
ukepo na nini?
Onana ameassist Saido Ntibazonkiza, akafunga Saido, akaassist bwana Kapombe.
Ngoja nikusetie hapo vizuri.
Goli la tatu ile Shabalala akaassist Fabrice Ngoma. Goli la 4 John Bocco akaassist Kibu D, Kibu Dennis, mafundi sana hao.
Bana, picha ambayo nikopo nikisubiri nilikuwa nikitafuta ndio hii.
Ndio hiyo.
Bwana, kama unavyotizama hawa ni watu ambao walikopo ni nani?
Mtaalamu huyo anaonekana.
Hawa ni mastafu. Sio na vizuri.
Stafu gani? Hebu muonyeshe kwanza nani kijana wangu kule.
Hivi kama unavyomtizama mtu kama huyu. Bwana, hebu bwana mtizame huyu mtu kama huyu. Sio na vizuri. Umemuona vizuri? Huyu ni mtu ambaye ana miaka isiyopungua miaka 60 mpaka 55. Sio na vizuri. Huyu hapo unamuona.
Kwamba leo ndo mtani kana kucheza naye huyo.
Sasa haiwezekani.
Ndio maana amewafunga 4 au?
Haiwezekani ukacheza mtu kama huyu. Mimi kama mimi unajua kama kawaida mimi ni mzee wangu, mimi ni shabiki, lakini mimi kwenye boli mimi niko vizuri. Kama nikukutana na hawa mimi kama naingia mara 3 mpaka mara 4.
Wewe unaondoka na mpira siku hiyo.
Nakwambieni kabisa. Na unaondoka na mpira. Kwa hiyo hawa na jana walichokifanya hakuna chochote. Yaani hii shughuli hawajaijua. Kama mimi ningekuwepo naona kama hapo na mbele unavyomuona babu huyu hapa na upara, huko nyuma kupo kuna mzee huyu ni staff.
Wewe huyo fundi.
Angalia kitambi kama unavyoona. Kwa hiyo hakuna chochote. Hakuna chochote wanachokifanya.
Kwa hiyo yani wewe imani yako kubwa kwa bwana Hafiz ni Kwamba atakuja kuwasumbua sana kwenye ligi kuu ya NBC, ikiwepo mtani wenu wa jadi Simba Sports Club, ikiwa na wao wachezaji wao wapya, yale maingizo mapya tayari ameshaanza mabalaa huko kwelikweli yani.
Naam. Naam, naam.
Na tunaona picha huko hivi mambo yanaendelea.
Naam.
Sasa mjomba Kennedy Musonda, semaji, meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe, kasema mumuamini Kennedy Musonda, na tukaambiwa kwamba anamtabiria kufunga magoli kuanzia 20 kwenda mbele.
Ndio.
Yani wengi walikuwa na comment hivyo, wanasema atafunga magoli mengi sana. Wewe imani yako ikoje kwa Kennedy Musonda?
Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri sana, sio na vizuri, na ni mtu ambaye mimi namwamini binafsi, kiachana na imani ambayo wananchi waliompa wao kama wao. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie kwamba kila mtu anacheza katika nafasi yake. Kila mchezaji unaimuona Yanga na nafasi yake, na ndio maana unaambiwa huyu ni striker, huyu ni namba, huyu ni kiungo, huyu ni beki, huyu ni mshambuliaji. Kwa maana anavyokuwepo pale anakuwepo katika sehemu. Ukiona Musonda anapoingia pale uwanjani anaenda kutekeleza jukumu lake ambalo lilomleta pale. Aidha aweze kupata ile nafasi ya kufunga ama asipate, lakini anakuwepo kaenda pale na amekuwa ametekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kusema kwamba nitamvesha imani kusema nini, najua ni mchezaji mzuri. Hakuna mtu yote asiyejua kwamba Kennedy Musonda ni mchezaji wa aina gani. Mchezaji mzuri, juzi umeona goli alilofunga lile. Ni goli ambalo lilikuwa na thamani zaidi ya bilioni 1. Kija kuangalia ligi kuu hapa naanza kurudi msimu unaanza ulioisha ulivyoanza mpaka mwisho, angalia hakuna mchezaji yote aliyofunga goli zuri kama lile.
Acha bwana. Bilioni 1.
Hakuna. Rudi kabisa, hizi nakupa hizi, nenda ukatafute, fanya research. Angalia msimu ulivyoanza, hakuna mtu yoyote aliyofunga goli zuri kama lile. Sio na vizuri.
Amezungumzia ligi, amenikumbusha hapo. Mpenja TV pia tunapewa nguvu ya kutosha kabisa popote ambapo unatuona. Sisi tunatamba na wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Na kwa wale ambao mnapenda kung'aa muda wote, yani kichwani unapita pap kitu fulani hivi kinang'aa, basi chimbo pekee ni Mpenja Barber Shop, wanapatikana Tabata St Mary's. Mzee Njiwa, ukitoka hapa inabidi uende kweke sawa.
Naam. Haina tabu, najua kwa sababu unajua unapofika Mpenja kama ninavyokuambia ni sehemu ambapo ni kama unavyoona kuna upepo mzuri tutoka nimeingia hapa.
Mwanana
Nishaanza kunukia, nikitoka hapa kuna haja hata perfume. Mpenja humu ndani kote kunanukia utuli utuli tu. Kwa hiyo nikitoka hapa lazima nene nikanaweke, si unajua na uchevi wangu nini nikaweke sawa.
Uchebe tena jamani, uchebe bwana. Mbona mimi sioni uchebe? Subiri. Sasa mzee wa Njiwa, wengine wanakwambia mimi nitamkumbuka Fiston Mayele kwa kitu hiki na hiki.
Naam. Ndio.
Wengine wanasema mimi kutetema si itakuwaje goli likifungwa.
Ndio.
Wewe utamkumbuka sana kwa lipi Fiston Mayele?
Bana, mimi nafasi mara kadhaa japokuwa sio nyingi, lakini kopo nikipata kuongea naye mimi Mayele ana kwa ana, ukiachana na mambo mengine ikiwepo ni ndani ya uwanja. Mimi kama mimi ambao matukio ambayo nitakuja kumkumbuka. Nikopo nikiongea naye kuna maneno mengi sana ambapo kopo akinifahamisha, akinielekeza. Mayele kwanza ni mtu mmoja, mimi Muislamu, Mayele ni Mkristo, lakini mtu mmoja wa Mungu akupo sana na anapenda ni ukikaa naye ana yule kama Ukristo sana ndani yake, umeona?
Ni dini imemkaa na hofu ya Mungu.
Udini sana, hofu ya Mungu, umeona? Kwa hakika sana Mayele akinisisi mambo nini na nini. Kwa hiyo najua kwamba ni mtu ambaye vitu ipo mambo kadha kadha sio zingine kuyazungumzia ambao alikuwa akinalia akiniasa na inawezekana nikaja kumkumbuka. Ukiingia katika ndani ya uwanja Mayele sitokuja kumsahau katika ile sehemu ambapo Yanga tukopo tuna ukame, yeye anakuja kuamua mchezo. Yaani ambapo anapokuwepo bench au unapomuona Mayele upo ndani ya pitch, unajua muda wote yule mtu ndo mtu akuja kuamua. Sio na vizuri. Anapokuwa Mayele ukaona sisi tumeshindwa, basi hiyo timu siku tumetetiwa sana. Lakini Mayele anapokuwepo kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nitakuja kumisi na nitamkumbuka kwa sababu akupakia mwa mechi.
Kutetema?
Kutetema najua ndo mwisho tena. Tusubiri staili mpya kwa sababu huwezi jua, kwa sababu mimi kama ninavyojua yule mwamba yule ana staili moja hiyo. Hiyo ni ya kibabe hiyo.
Ipi hiyo?
Hiyo siwapendi kabisa. Wewe subiri kwa sababu mimi nimeiangalia kule sijajua hapa ataiendeleza au vipi.
Bwana Hafizi huyo.
Bwana Hafidh ana staili moja hiyo kashaiandaa. Ngoja tusubiri. Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tushaanza kuchoka. Mimi unaona mpaka hapa nimeshaota sugu. Kila dakika kila dakika unaona angalia mpaka hapa nishakuwa na sugu.
Basi tetema ya mwisho leo, ya mwisho mwisho, si ndio tunamaliza hapa hiyo bwana.
Umeona?
Acha bwana. Kwisha habari yake.
Kisha habari yake, umeona, ndo kashaondoka mwamba, mwendo kaumaliza. Anapoenda lazima atafanya naye makubwa. Kama akishindwa, mwambieni kabisa sisi wananchi bado tunamhitaji, atarudi pale ikiwa nafasi bado ipo, naambieni. So baadaye aje kama lini, ikiwa nafasi itakuwepo atarudi, ikiwa haipo. Unajua si wanasema kuna msemo mmoja wa Waswahili unasema asiokuwepo hawezi kudondokewa na mti. Umeona? Kwa Kwa kama kaondoka na yake limeondoka, anavurudi, yawezekana tena atakavyorudi kuna utaratibu mwingine. Kwa sababu sasa hivi mimi najua alivyoondoka kuna chuma kishadondoka pale. Kile chuma ni chuma kweli. Sasa akija atakuja labda wewe mbadala.
Wewe mapiano unajua kucheza?
Mapiano bana mimi sijui, lakini mtabidi sasa, maana hapo skudu mimi unaambiwa juzi mimi nilifika wakati paka nikanaruka kama Masai kwa sababu mapiano mimi sijui siwezi.
Yaani unaona ndio vitu vinaendaenda uelewi.
Umeona? Naenda mara mara ba mwisho siku nikasijui, mwisho siku nikanaruka ruka. Najua sasa hivi tunapata magoli tukimaliza ukitaka burudani ya kucheza mapiano. Alafu sasa hivi nawaambieni wenzetu. Tulisajili wa Kongo wakasema tumefungua bendi la Seben.
Sebene.
Sasa hivi tumeleta mapiano. Sasa hivi tumeleta South Africa ambao ni Skudu. Sasa hivi watachagua tuwapigie mziki wa mapiano au tuwapigie Seben. Wakichagua kati hapo mapiano na Seben wachague moja, tupige lipi? Kama mapiano tuwezetu, kama Seben tuwezetu, au watajosha mikono wenyewe.
Lakini wewe katika hawa wachezaji ambao ni wapya waliosajiliwa na chama lako Yanga Sports Club, nani unamwamini sana?
Naam, naam.
Unajua yule mapema ataanzisha mabalaa.
Siku ya mwananchi mimi niliangalia. Unajua mimi ukiachana na mambo ya ushabiki, mimi na taaluma ya ukocha. Nishasoma.
Jamani, dalali, kocha, shabiki, mwanachama, we.
Taaluma hizo zote mimi nazo. Yaani mimi kwangu ni full package. Unapokuwepo kwangu mimi, unampata shabiki, unampata kocha, unampata dalali wa makipa, umeona? Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo kila kitu. Sio unaelewa vizuri, unapata na habari mimi mrusha njiwa. Kwa hiyo mimi nina taaluma zaidi ya 10. Hizi ni ndogo nikutajia 4 mpaka 5. Mimi na taaluma zaidi ya 12. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nakuwaga naona mbele.
12.
Taaluma zaidi ya 12. Napoona mbele kuna jambo fulani huwa naiwahi kulisomea. Unaona ile taaluma la ukocha. Nikopo sina.
Hiyo ilikujaje kujaje?
Lakini nilivyoona wenzangu wanapapata papa nikasema bora niwahi haraka au watakuja kunitafuta. Nikaona nikitumia jina la mzee wa Njiwa, watu watakuja kunikataa. Nikajiandika Dalali Alhabibi Jafari. Wakajaa wenyewe. Wakajaa. Yaani hivyo andikani account ilitengeza kama leo leo tu. Mwana katengeza email kila kitu pale nini na nini na nini.
Uko Instagram?
Usiku wake nikaona kiongozi mmoja sema ngoja nifiche kwa sababu sasa nikamwaga ugali hela yenyewe hujaniingizia. Kwa hiyo kitaja si hapa inawezekana kaja akakosa.
Acha bana, sawa, niambie kuhusiana na ambaye wewe si uliangalia?
Ndio.
Yupi ambaye tayari umeshaona balaa lipo hapa?
Bwana, mtu mmoja ambaye mimi namuona kwanza atakuja kuwa mtu hatari sana na ghali, bwana Max. Max ni mtu kwanza, Zengeli mtu upigaji wake pass inafika, inajaa.
Nzengeli.
Unajua sisi, mimi kama sisi huo ukiwaga sisi ukipo unafundishwa hata mpira, kuna kupiga mpira, kuna kukata mpira. Unaweza ukapiga mpira afu unaukata upiga. Si unajua? Sasa ukapiga mpira hapa. Unaona hapa? Mpira unaenda hivi alafu mpira unajaa, unaupiga hapa. Kwa hiyo bwana Max ni mtaalamu sana wa kupiga pasi za namna hii. Si unaona vizuri?
Alikuwa unapigaje?
Unaona anavyopiga hivi? Si unaona vizuri? Ya piga hapa. Sio kama yule wale wakina nani wale wa Sukarasta wale wa Kongo, si nini walioko Msimbazi wale. Yule wa wasike mpira hapa hapa anapigaga watoto, cha ndimu kinapigwa hapa. Wafundi wote mtizama hata Messi unapoona hapa. Mfuatilie vizuri. Yule mwambo ukija kuangalia hata picha zake nyingi unakuta amekaa hivi. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtaalamu wa kupiga hapa. Kwa hiyo tunajua kwamba yule mwamba atakuja kuwa fundi sana. Umeona? Ukiachana hivyo tuna beki mmoja. Ule beki akifukuza mpira, kaona mpira umemshinda, anautizama jicho. Ana sura ya kazi. Akiutizama ule mpira, mpira wenyewe unasimama.
Nani huyo?
Unaona Gift huyo mtu kutokea Uganda.
Eti Fred huyo.
Gift Fred huyo akitizama ule mpira ukipo unaondoka tu kabisa, na kifukuzo umeshinda akiupiga hivi jicho. Mpira wenyewe unatii kwake. Hatari.
Shughuli imeangukia Jangwani.
Yule ni mtu na nusu yule bwana Fred. Kwa hiyo tunajua sisi ni swala la muda. Wale wachezaji wote tuliosajili sisi ni watu ambao, na sisi tuna watu wa kututafutia wachezaji. Yaani unajua Yanga walivyokuwepo wataalamu kwangu wameshindwa kunasa. Yaani pamoja na kutumia jina tofauti. Sijaona DM yoyote ya kiongozi wote wa Yanga kuniambia bwana dalali mtafutie wachezaji. Sijapata. Lakini za Simba, hapo Simba wenyewe wanajichanganya.
Ila kwa mtu
Leo napokea DM ya Mo, kesho napokea message nini na DM ya nani sio wao. Mara kesho kutwa napata nani huyu nani
nani tena nataka kusema semaji na yeye kakutafuta?
huyu kwa shamsahau huyo.
Semaji.
Yaani huyo ndo kabisa tena, huyo ndo kabisa anasumbua. Kila dakika tu nini tatizo?
Ah, wewe mzee wa kispika fundi huyo.
Umeona? Kwa mimi nilichowaambia sasa hivi hapa kama mnavyojua.
Bwana subiri usimsingizie. Fundi saizi yupo zake huko na kispika.
Kasha tafuta sana. Kwa sababu viongozi wengine sio wanakupa wako busy, sio unaona vizuri. Huyo Tulagei huyo. Hizo ukikuonyesha message utacheka hapo.
Mzee wa Njiwa mimi bwana niache. Ah, umenijaza sana.
Sio vizuri.
Yaani umenitengeneza sana.
Sio sana hizo. Hizo nakupa hizo kabisa, mimi nakwambia kwa sababu wale wengine viongozi wako wako busy. Sasa yeye ndo amemvesha jukumu.
Umeona hii hawa wananitafuta kwa sababu unajua yule hana kazi.
Mpira sio si nini wanasema?
Sasa hivi kashazu akitoka kukimbia na kisipika chake kutokea wapi mpaka wapi ana kazi nyingine. Akirudi ndani yeye message kwangu mimi. Mimi namwambia dalali mzee dalali Habib Jafari tajibu message zake kwa muda na atajaribu kumtafutia kipa. Lakini kipa mwenyewe atakuwa mbaya isipokuwa atakuwa anaongea Kireno. Kwa hiyo watulie kwa kutulia. Huyo kipa nitawaleteeni kabisa, atakuwa anaongea.
Atakuwa?
Atakuwa anaongea. Huyo kipa ni mwaya. Ila atakuwa anaongea Kireno. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, mimi kipa nitalalia. Kwa hiyo mimi hapa nachotaka hivi, umeona? Nitawatafutia na mimi nitajichukua riziki yangu. Akienda huko akiwa ajui atajua mwenyewe. Umeona sio vizuri. Mimi riziki yangu nishachukua, imeisha. Naam.
Sawa, mzee wa Njiwa anakuambia atachukua riziki yake itaisha, lakini siku zote tukikutana na shabiki ama mwanachama wa Yanga Sports Club anakuambia mwamba ngoma huvutia kwake, lazima atavutia kwake. Vivyo hivyo ukikutana na shabiki ama mwanachama wa Simba Sports Club lazima na yeye atavutia kwake. Yote kwa yote, mpira si uadui. Utani wa jadi unaendelea na maisha mengine ya soka yanaendelea. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Tito the Brand. Fuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV. Mimi nikushukuru sana.
Shukrani pia.
Au sio? Umetisha sana.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.